Katika historia ya dunia, watu wachache wamewahi kuwa na mamlaka ya kutisha kama Joseph Stalin, mtawala wa mkono wa chuma wa Umoja wa Kisoviet. Wengi humkumbuka kwa utawala wake uliojaa hofu, mateso na vifo vya mamilioni ya watu. Lakini nyuma ya sura ya kiongozi katili na asiyemwamini Mungu, kulikuwepo na upande wa siri uliojaa ushirikina, ishara ovu za kiroho na hofu ya nguvu zisizoonekana. Huko katika ikulu ya Kremlin, panapodhaniwa kuwa ni kitovu cha siasa na itikadi kali za kikomunist, palijaa imani zisizotamkika hadharani na Stalin hakuwa mbali nazo. Ingawa Stalin alijitangaza kuwa muumini wa ukomunist na alikemea dini kuwa kama kilevi kwa watu hadharani, maisha yake ya ndani yalihusisha mambo ya kushangaza zaidi. Akiwa kijana, Stalin alisoma katika seminari ya Orthodox kabla ya kugeuka kuwa mpinga dini. Lakini alipoingia madarakani alionekana kuwa mtu aliyekumbwa na hofu ya kishetani. Kila mara akiogopa kuvamiwa na maadui wa ndani na nje wa nchi yake. Na katika miaka kadhaa ya utawala wake, kulikuwepo na ushahidi wa kutumia wapiga ramli, wanajimu na hata watu waliodai kwamba waliwasiliana na wafu ili kujua mustakabali wa Russia. Kwa mfano, Stalin aliwahi kuwa karibu na Wolf Messing, mtaalamu wa saikolojia kutoka Poland, ambaye alidai kuwa na uwezo wa kusoma akili za watu. Ingawa serikali ilimuita tapeli, Stalin mwenyewe alikuwa akimuita na kumtumia Messing kwa siri mara kadhaa. Kwa nini mtu mwenye uwezo mkubwa kama Stalin, ambaye alifuta kabisa makanisa na kuwakamata maaskofu, alimwamini sana mtu kama Messing? Inaaminika kwamba wakati fulani kabla ya vita kuu ya pili ya dunia, Stalin alimuuliza Messing aeleze hatima ya Adolf Hitler. Na alipofanya hivyo kwa usahihi wa kushangaza, Stalin alimficha na kumtumia kwa siri kubwa. Inasemekana kwamba baadhi ya maeneo kwenye jumba la Kremlin yalikuwa na vyumba vya siri ambavyo vilitumiwa kwa matambiko ya ajabu na ya kiroho. Japokuwa hakuna ushahidi wowote rasmi kuthibitisha madai haya, wafanyakazi wa zamani wa serikali wameripoti kuwa baadhi ya maafisa wa juu wa Stalin walijishughulisha na aina fulani ya matambiko ya kichawi, hata kama ilikuwa ni kwa siri kubwa. Lakini pia ndoto zilikuwa sehemu muhimu katika maisha ya Stalin. Alijulikana sana kwa kuamini kwamba ndoto zina ujumbe. Wasaidizi wake wa karibu walieleza kuwa alikuwa akiamka usiku wa manane kwa hofu kubwa, mara nyingi akidai kuwa ameota ndoto mbaya kuhusu maadui zake waliokufa. Aliwaamuru waandishi wake waandike ndoto hizo ili zitafsiriwe baadaye. Mara baada ya kufariki kwa mkewe Nadezhda Alliluyeva mwaka 1932, Stalin alitumbukia kwenye tatizo kubwa la kiakili. Alianza kuwa mkimya kupitiliza, asiaminika sana na wakati mwingine akitenda mambo yasiyoeleweka kabisa. Kwa mfano, kisa cha Stalin kuzungumza na picha ya mkewe akiwa peke yake chumbani ilivuma sana miongoni mwa wasaidizi wake, wakiamini kuwa roho ya mkewe ilimsumbua usiku. Sio hivyo tu, maadui wa Stalin mara nyingi walikufa kwa njia za kushangaza zaidi. Wengine walikutwa wamejiua, wengine walifariki ghafla kwa magonjwa yasiyojulikana. Hili liliwafanya baadhi ya watu waamini kuwa kulikuwa na aina ya laana au matambiko yaliyofanywa dhidi ya wapinzani wake. Ingawa kuna uwezekano mkubwa kuwa ilikuwa ni kazi ya KGB, bado maswali kuhusu nguvu nyingine zisizo za kawaida Yalikuwa sehemu ya mazungumzo ya faragha serikalini. Stalin alifariki mwaka 1953 katika hali ya ajabu sana. Alipatwa na kiharusi akiwa peke yake, na wafanyakazi wake waliogopa sana kumkaribia hadi wakachelewa kumsaidia. Baadhi ya watafiti wanasema kwamba kifo chake kilikuwa ni matokeo ya laana ya damu, yaani malipo ya nguvu za giza kwa mateso aliyosababisha. Wengine wanasema alirogwa na mmoja wa watu wake wa karibu aliyekuwa ameumizwa na mateso ya kimya kimya. Ingawa Stalin hakuonesha imani kwa mtu yeyote hadharani, alionekana kuwa na mahusiano ya karibu na ya ajabu sana na watu wachache sana. Hawa ni pamoja na watu wa zamani waliokuwa na imani za jadi za Kiafrika au za Asia ya Kati waliomfikia kwa siri sana. Wengine walikuwa ni wanawake wenye karama ya kuona mambo kabla hayajatokea. Inawezekana kwamba Stalin alijihusisha na aina fulani ya ushauri wa kiroho kwa siri, hata kama hakuwahi kulikiri hadharani. Kwa wale wanaodhani ushirikina ni jambo la watu wa vijijini au jamii zisizoelimika, historia ya Stalin inathibitisha kuwa hata walio madarakani zaidi, waliokuwa na majeshi imara, fedha na hofu ya maadui, walikimbilia majibu yasiyo ya kawaida, yani ya nyota, ya ndoto na wakati mwingine ya mizimu. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.